Inaelezwa kwamba zaidi ya Watanzania 70% wamejikita katika swala zima la kilimo, ambapo katika kuliona hilo leo hii katika wilaya hii ya Lushoto mkoa huu wa Tanga, mkuu wa mkoa wa Tanga akaipongeza benki ya CRDB kwa namna inavyowajali wakulima.
Kilio cha muda mrefu cha wakulima na wateja wengi ni riba kubwa kwenye mikopo ya sekta ya kilimo. Hivyo basi, nichukue fursa hii kuwapongeza kwa dhati benki ya CRDB kwa kuwa benki kiongozi hapa nchini kushusha riba katika mikopo ya sekta ya kilimo kuwa single digit. Hongereni sana. Kabla ya benki ya CRDB kuliona hili, mikopo katika sekta ya kilimo ilikuwa ni zaidi ya 21%. Yaani kama vile mkulima alikuwa analima, hela yote anaipeleka benki kulipia riba. Baada ya kuguswa na kuona changamoto hii, nyinyi CRDB mkawa benki kiongozi kushusha riba kutoka 21% mpaka 9%. Hongereni sana.
Mbali na kuipongeza benki hii ya CRDB, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tanga akatoa wito kwa taasisi za kifedha.
Pamoja na jitihada zinazofanywa na serikali na taasisi mbalimbali za fedha nchini, ikiwemo nyinyi benki ya CRDB, ni dhahiri kuwa bado kuna changamoto katika kuwahudumia wafanyabiashara wadogo, hususani wa machinga na wale wadogo wadogo. Utegemezi kwenye akiba zao wenyewe hauwezi kuwawezesha kukuza biashara kwa kasi itakayoongeza motisha ya faida kukua na hivyo kupanua biashara zao zaidi na hata kujiajiri wenyewe na kuajiri wengine, kupunguza tatizo la ajira hapa nchini. Hivyo basi, niwaombe kwanza kuangalia namna bora ya kuhudumia kundi hili la wateja wajasiriamali wadogo, lakini pili, kupitia upya vigezo na masharti ya upatikanaji wa huduma ya mikopo kwa wajasiriamali wadogo. Mara nyingi taasisi za fedha tunasema mikopo ipo, lakini wajasiriamali wadogo mnafahamu hawana dhamana ya vitu vya kuhamishika. Wakija huko vigezo na masharti vingine vinakuwa vinawatoa kwenye mstari.
Katika hatua nyingine, baadhi ya viongozi wa benki hii ya CRDB wakatabanaisha juu ya shughuli zao.
Benki ya CRDB ni benki kubwa kabisa na ya kizalendo inayoongoza katika upande wa amana, rasilimali na mikopo hapa nchini. Hakuna benki yoyote Tanzania inayotoa riba kwa wateja ambao ni wakulima kiasi cha chini kuliko benki ya CRDB. Hakuna benki iliyowahi kufanya na kuwa na uthubutu wa kutoa riba kwa 9%. Kama ukiwa wewe ni mkulima, ni vizuri ujue kwamba una nafasi ya kuja kwenye benki hii ya kizalendo uweze kufaidika kwa kupata huduma ya riba ya chini ya 9%.
Katika mkoa wa Tanga tuna matawi 6 ya benki ya CRDB. Kwa hiyo tawi ambalo tunakuja kulizindua leo ndio tawi la 6 ambalo limeweza kuongeza katika idadi ya matawi yetu ambayo yanaendelea kutoa huduma.
Kwanza kabisa 90% tuna wafanyakazi vijana wenye nguvu, wenye weledi, wenye uwezo mkubwa na wabunifu mno. Yote mnayoyaona wengine wanakuja wanayoyafuata baada ya sisi kuyabuni na kuyaleta sokoni. Tunaahidi kutoa ushirikiano kwa serikali. Tunaamini kwamba serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumekuwa nayo bega kwa bega. Miradi yote mikubwa ya nchi hii tunafanya pamoja.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi pamoja na wakulima mbalimbali katika wilaya hii ya Lushoto mkoa huu wa Tanga wakaeleza namna ya furaha yao.
Furaha yangu kuzinduliwa hili tawi, tutanufaika wakazi wa Lushoto tukiingia katika mikopo kama wakulima mahindi, miparachichi, tutanufaika sana.
Mimi binafsi nimefurahi sana CRDB kufungua tawi Lushoto, maana wananchi wengi tutanufaika nao, maana pia wana bidhaa nyingi hapa. Kuna mikopo itatoka kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo, wakiwemo wakulima wa maparachichi. Kwa kweli mimi binafsi nina furaha sana.
Nawashukuru sana CRDB.
Kutokea katika eneo hili la wilaya hii ya Lushoto mkoa huu wa Tanga, ambapo eneo hili tawi la CRDB Benki katika wilaya hii limefunguliwa. Jina langu naitwa Hassan Mohamed Kaimite,